Shuhudiwa awali, mtafaruku, kutoelewana, jinsi ambavyo IEBC imeshughulikia swala hili.
IEBC hatuwezi kulaumu IEBC, kazi yao wanafanya vizuri, ni vile kwa sababu makule background yetu tumetoka, tumekuwa watu tunashukiana, tunadhania huyu ako na mpango ambayo sielewi sijui nini, hatusikizani na hatuaminiani, lakini tungali tunasonga na inaenda vizuri.
Na ukilinganisha zile, kabla niende kwa wengine, zile chaguzi ambazo umezishuhudia awali na huu uchaguzi wa mwaka huu, nini ambacho umekiona ni cha tofauti, ama unadhani ni kwa nini bado tuko na ile hali ya kutoaminiana kama taifa?
Teknolojia yenyewe imeenda juu sana, uwazi unaonekana, IEBC yenyewe inaonekana vizuri, hata kufanya kazi uwazini, lakini kwa sababu sisi tunatoka pande ya siasa, na siasa yenyewe ni kutuamiana, kwa sababu kila mtu anajitakia makuu. Hali ya kushindana inja ingia ati mshindi apate, tunadhani tu tunasukumana mpaka dakika ya mwisho, twatafuta mahali tunaweza kugonga yule mwingine. Hiyo kutoelewana, kutoaminiana ndio shinda kubwa sana.
Nawe Rafton, vile vile wewe ni mmoja kati ya wale waangalizi na vile vile viongozi wa kidini ambao wako hapa.
Naam.
Nakumbuka kuna majuzi juzi tu mlitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na msimamo wa viongozi wa kidini katika shughuli hii zima.
Naam. Naam.
Kufikia sasa umeridhika mambo ambayo umeyaona jana, usiku wa jana, leo, kama viongozi wa kidini au wawakilishi kutoka sekta ya Injili nchini, mnahisi vipi kuambatana na swala hili?
Ah, na, naam. Naam. Kwanza mpaka niseme joto iko Bomas, hata mimi karibu nitoe koti langu ninyi.